السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma aslu hadithina alyawm فعند الترمذي وصححه الألباني رحمة الله عليه، يقول عليه الصلاة والسلام: من صلى قبل الظهر أربعا وبعدها أربعا حرمه الله على النار، أو كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, yakiwa mapokezi yetu ya leo yamehifadhiwa katika Sunan Tirmidhi na yamesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yoyote atakayeswali raka nne za sunna kabla ya dhuhuri na akaswali baada ya dhuhuri raka nne za sunna zingine, huyo ameharamishwa katika moto wa Jahannam. Allahu akbar, Allahu akbar! Zawadi nono, zawadi nzito imefungamanishwa na matendo madogo, lakini udogo wake matendo haya ni kwa yule ambaye kwamba aliyefanyiwa sahali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa illa kinyume na kufanyiwa sahali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itabakia kuwa wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika kutekeleza ibada zake, hakika yake ni muweza jalla jalalu. Kwa haraka haraka, kabla ya muda hujatuacha hapa, huenda likachomoza suala kwa muulizaji akasema, je, inashurutishwa raka nne hizo kabla ya dhuhur na raka nne baada ya dhuhur ndio uharamishwe moto wa Jahannam udumu nazo milele na milele, ama inatosha kuswali kwa siku moja peke yake? Wallahi ni suala zuri kabisa, na suala hili amelijibu al-Imam Shawkani katika kitabu chake cha Nail al-Awtar. Asema dhahiri ya hadithi inaonyesha kuwa mtu endapo ataswali hata kama ni siku moja, basi inatosheleza kuharamishwa katika nini? Moto wa Jahannam. Ndio nje ya hadithi na ndio uwazi wa hadithi, lakini yamekuja mapokezi mengine ambayo kwamba yenye kufafanua na kuiweka wazi hadithi hii, na mapokezi hayo yamehifadhiwa kwa Tirmidhi na Abi Daud. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hafadha ala arba'in qabla adh-dhuhr wa arba'in ba'da adh-dhuhr hurrima ala an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi mengine, yoyote mwenye kuhifadhi na kudumu na kujilazimu na raka nne za sunna kabla dhuhur na raka nne za sunna baada ya dhuhur, huyo ndiye aliyeharamishwa na moto wa Jahannam. Kinyume chake kwa yule ambaye kwamba hatadumu na raka hizi, basi hatoharamishwa na moto wa Jahannam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.